Nyumbani palikuwaga na familia hapo zamani make
Sasa usi kidogo hii move ya hivi, ongea tu uko straight.
Palikuwaga na familia nililetwa hapa Makambako nikiwa mtoto mdogo.
Ehe.
Walinichukua mzee wangu anaitwa mzee mmoja ishafariki anaitwa mzee Mika, akamenileta hapa kwa ajili ya kunilea. Ila Mbeya walipokuwa amenichukua nilikuwa na watu wakinilea pale vizuri tu na nilikuwa na maisha nao. Sasa baada ya kuja hapa walikuwa na kazi zao. Baada ya kwanza mamangu walikuwa wanauza Silini pale, ile baa ilikuwa ya Silini ilikuwa ya kwao. Wakaendeleza maisha yao, wakaendeleza. Baadaye mzee wangu wakawa amefariki, bahati mbaya, huyo baba wangu wa kambo. Walikuwa wameshatafuta vitu vingi, ila ikatokea yani kama wenyewe upande wa mwanaume pale nyumbani kakuta wamenyang'anya mali zote kwa mamangu, wamemnyang'anya maeneo, amenunua mamangu, na pale alipojenga amejenga mamangu mzazi tena pia wenyewe mama wao kujenga na alinunua na magari hapo hapo nyumbani, lakini nimeshangaa vile vitu na kesi yenyewe sijaelewa imefanyika vipi hadi hapa, mali hatuelewa amegawana vipi. Nyumbani ukiingia hamna kitu. Mimi ni mtoto, ni kero ambayo nimeona haina sababu make nyumbani pale
Sasa Masela, tuliza boli, tuliza boli. Tuliza boli kwanza. Kwa mama nyinyi mmezaliwa wangapi?
kwa mamangu mimi tulizaliwa watoto wawili, mwenzangu ni Frida yuko nyumbani
Mwenzako yuko wapi? Kabla ya kuja huku Makambako mlikuwa mnakaa wapi na mama?
na mama tulikuwa tunakaa hapo Mji Mwema.
Mji Mwema.
Ndio.
Sasa wewe usema ulikuja kulelewa huku, ulitokea Mji Mwema.
Alinitoa Mbeya mamangu na pamoja na mzee alinichukua kwamba anakuja kunilea hapa kunisomesha shule.
Mbeya ulikuwa unakaa na nani?
Mbeya nilikuwa nikiishi na bibi yangu, mzee wa babangu.
Mzaa nani? Mzaa babako.
Ndio.
Ulitoka na miaka mingapi kuja huku?
Nitoka nikiwa na miaka kama 8, 9, 8, 9.
Kama 8. Okay, wewe umesoma wapi shule ya msingi?
Shule ya msingi nimesoma Maendeleo.
Maendeleo, mwaka gani ukamaliza?
Ni muda mrefu kidogo sikumbuki.
Haiwezi kuwa muda mrefu bwana.
Sorry, samani kwa sababu ya shida pale nyumbani mamangu alipo.
Wewe umezaliwa mwaka gani?
Nilizaliwa 93.
93.
Ndio.
Kwa 93 mpaka 2003 ulikuwa na miaka 10.
Ndio.
Wewe la saba umemaliza mwaka gani?
La saba. Yaani yenyewe sifahamu, niliachia shule njiani, sema ukweli.
Kwa nini uliachia njiani?
Niliachia njiani kwa sababu ya maisha yangu ambayo nilikuwa naishi pale nyumbani na wazazi wangu.
Wazazi wapi? Mama alikataa usisome?
Hapana, ila alikuwa mbali na sisi, tulikuwa tukijishughulisha wenyewe pamoja nyumbani.
Ulikuwa unajishughulisha na nani? Kwa sababu Winfrida yuko Dar es Salaam.
Pale nyumbani tukupo na mfanyakazi ambaye anatulea.
Ehe.
Ndio.
Mama akiwa wapi?
Mama akiwa anafanya kazi mjini.
Mjini wapi?
Siniwani.
Siniwani.
Ndio.
Yupo hai?
Yupo yeye.
Yuko wapi?
Saizi yupo nyumbani amekaa tu.
Wapi?
Hapo Mji Mwema.
Mbona umesema wamemnyang'anya nyumba?
Wamemnyang'anya ndio hizi nyumba zingi pale, mwambie walikuwa wananifuata watu wananiambia wewe tumwambie mama yenu pale muame. Muame haraka.
Sasa sikiliza nikwambie.
Brother samani kuna heshima na mimi. Sorry.
Endelea. Wewe haina shida, wewe ni mshikaji mwenzako tu. Hata mkitaka mnapigana ngumi kidogo mambo yanaendelea. Sasa wewe Kida kakae utulie. Ehe, tuendelee ndugu yangu. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa James Julius.
James Julius Nyenyembe au nani?
James Julius Mkembo Mbeya kwa mtu wa Msafwa.
Tumsafwa. Alafu ukaingia Makambako.
Ndio.
Na ukafika Makambako watu wakakunyoosha.
Ndio.
Tuendelee.
Wamemnyosha mamangu, mimi sijapenda.
Sasa walikunyoosha kwa sababu sasa mama yako wewe uliachia shule njiani, hata ungemaliza la saba ungemsaidia.
Mimi najiweza. Najiweza mimi. Mimi najiweza. Ila sasa kwa jinsi alivyokuwa mzazi wangu alikuwa anauza biashara zake za mbao, soko la mbao hapo alikuwa na hela vizuri tu. Lakini nimeshangaa soko la mbao alikuwa ana ofisi yake na ule mzee naye ana ofisi yake, lakini nimekuta tena pale ofisini yeye kazi hafanyi, huko ni ofisi ya mzee ambaye mama mkufa tena kwenyewe hakueleweki. Nimeenda kuangalia hata kwenye kazi ambazo japokuwa sio amezaa mtoto mmoja, kwamba ningetaka nione kitu. Je, hapo amefanyaje? Mbona mama amenunua nyumba huku na huku kanunua nyumba, nani atakaye tusaidia? Ila nipokuta naongea watu hapa, nimejitokeza na mimi niweze kuongea kama naweza nikasikilizwa.
Sasa pale mama alizaa mtoto mmoja. Yuko wapi yule mtoto?
Ndio, amezaa mmoja. Aitwa Doris.
Yuko wapi?
Doris saizi ameweza form 4 yuko Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa mi naomba uje na mama kesho ofisini.
Yeah.
Nimsikilize yeye. Mwambie mama, nimeenda kwenye mkutano wa mkuu wa mkoa.
Yes.
Nimetoa malalamiko kwa niaba yako.
Yeah.
Mkuu wa mkoa ameomba tukamuona ofisini, hata kama una nauli atakurudishia.
Sawa.
Uje naye kesho saa 4.
Sawa.
Sawa ndugu yangu?
Sawa. Samahani na kitu kingine tena.
Bila samani, wewe mwaga vitu vyote.
Babu yangu aitwa Jeremia, ni mtu wa hapa hapa tuseme ile Mbura ndo kwao.
Ndio.
Alishawahi kufanya kazi za railway.
Mambo ya railway muda mrefu. Waliitwa wazee, katika kuitwa wazee wenye karatasi zao, ila mimi wazazi wangu walikuwa ni waoga kidogo, walishindwa kujieleza.
Sasa wazazi wapi? Maana ulikuwa na wazazi.
Mzazi wangu mama mzazi alikuwa anakuja, alishindwa kuja sehemu kama hizi.
Mama wa kambo, baba wa kambo.
Walikuwa wanaitwa watu na karatasi zao, wanaenda wanapata posho zao, kwa sababu wao wazee wao walishafanya hivyo muda mrefu. Lakini sisi tulikuwa tukipeleka zile proposal zetu pale, lakini hakuna kinachoendelea hadi leo. Isielewagi kwamba babu yangu ila alifanya kazi muda mrefu za reli, alafu chochote sikuona, wenzetu walipata angalau afadhali.
Kwani babu yako alizaa watoto wangapi?
Watoto alizaliwa mamangu wa kwanza, alikuja Ana hapo mke wa Chupaki, alikuja Elia mjomba wangu, Venance yuko Dar es Salaam, watoto wanne.
Sasa yawezekana wajukuu kama wewe walishaenda wakachukua cha kwao.
Hapana, wote karatasi nilikuwa nafuatilia nao mimi mwenye na mjomba wangu, na tukarudisha nyumbani, hazikufanya kazi yoyote hadi leo zipo.
Okay, sasa wewe saizi unafanya shughuli gani ndugu yangu?
Saizi mimi nacheza ngumi, afu pia na ujasiriamali hapo stendi, ni bondia.
Ah, ni bondia.
Msanii pia mwigizaji, nishafanya ila niliacha, siwezi nikaigiza kwa sababu nishateseka nazo hizo kazi. Wanatoka wengine, sisi tunabakia kuwa pale pale, hakuna moja hakuna mbili, wenzetu wanatoka, tunakuwa kuwa tunachekwa na watu, tunabakia kuwa hivi hivi.
Mistari unachana?
Mistari hapana, kuchana siwezi.
Sasa unaweza kwa sababu
Mimi naweza kuigiza labda uigizaji.
Nini?
Naam, uigizaji labda nimejifunza tu mambo ya uigizaji.
Unaweza kufanyaje? Unaweza ukaigiza kama Bakhresa kidogo?
Bakhresa kama Bakhresa sijawahi kumuona.
Sasa ndugu yangu, kwa hiyo una mke na watoto?
Hapana, sijaoa bado.
Una miaka mingapi?
Na miaka 33.
33.
Ndio.
Kwenye shughuli zako unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi?
Kwa mwezi make ni shughuli ambayo inaniingizia hela. Kuna muda unaingiza hela, kuna muda ndo hivyo.
Hela kubwa kabisa ambayo umewahi kupata ni shilingi ngapi?
Hela kubwa mimi nikipata, make unajaribu tunaweka hela, sijawahi kukaa na hela hata laki tu kuishika 200,000 sijawahi. Niseme kweli.
Kwa nini?
Hizi matumizi tu unakuta matumizi hapa na pale, hela imeisha.
Labda nikuulize.
Ndio.
Umewahi kunywa pombe?
Pombe niliziona za ujinga nikaziacha.
Uliziacha baada ya ulianza kunywa na miaka mingapi?
Nilianza kunywa muda mrefu, nikapiga hesabu zile hela ambazo nimezitafuta, afu
Mwaka gani ulianza kunywa?
Ni muda mrefu kwa sababu wazazi wangu walikuwa ni walevi. Sasa labda kuigiza ndo talent ambayo nimejifunza labda mingine.
Hebu ngoja katibu hapa atoe maelezo kuhusu huyu.
Kwa maelezo ya huyu kijana, na kama ni kweli ni bondia anacheza ngumi, lakini kwenye maadhimisho ya miaka 49 ya kuzaliwa kwa CCM zilifanyika kwenye uwanja huu. Mgeni rasmi alikuwa mjumbe wa kamati kuu, katibu wa NEC uchumi na fedha. Wale mliokuwepo mtakuwa mashahidi wangu, na wale wana kikundi wengine kama wako wanacheza na huyu mtakuwa mashahidi. Lilichezwa zoezi lile hapa la box play, walipigana na huyu alikuwa miongoni mwa waliocheza fainali. Uongo ukweli?
Ukweli.
Na mgeni rasmi akaahidi kwamba nitawachangia milioni 3.
Ndio, aliahidi.
Kwa maelezo mlioyasema, milioni 3 zile mmechukua wiki iliyopita ofisini kwangu, mmechukua mkuchukua?
Tumechukua na zipo kwa viongozi.
Sasa kama chama kimewawezesha, kijawezesha?
Kimetuwezesha.
Sasa kama mmewezeshwa na ugeni ni wa aina hii hii na yule aliyekuja ni wa aina hii hii, sasa tupunguza maelezo ili kutoa fursa kwa vijana wengine muendelee kuaminiwa katika mambo haya.
Sawa sawa.
Lakini unaona yule namuuliza pombe nilikunywa. Sasa kama na miaka 35, kama alikunywa miaka 10 nyuma, maana ameanza na 20. Yule mwingine kaja hapa kazaliwa 96, mlevi. Kwa hiyo haya mambo tuyafanyie kazi. Lakini mwisho wa siku huyu atakuja kuwa mchumba kwenye familia, mkwe. Watapewa milioni 3, watawezeshwa, hela yote itapotea. Atakuja tena kiongozi atasimama asema sisi ni vijana tunahangaika kwenye sanaa, hatupati chochote. Mmenielewa? Haya, kuna mwingine? Haya mama.
Kwa majina naitwa Justina Malekela, ni mkazi wa